Maarufu wa Simba wa kwanza kusainiwa jezi na Rio Ferdinand. Mimi hapa Dr. Mohamed Hamis. It is unrecord. It is a record. Not an, it is a record. Kwa hiyo haitofutika kwenye maisha yangu. Kwa hiyo jezi sifui, nikivua na kuwa naibandika kutani kwangu. Dr. Mo.
Naona leo umekuja.
Sasa kuanzia leo ukitaka kubishana mimi, nitakuuliza swali. Jezi yako imesainiwa na Rio Ferdinand?
Hapana.
Imesainiwa?
Kama haijasaidiwa
Usibishane na mimi Dr. Mo. Tuendelee.
Daktari Dr. Mo, umekuja kutazama mpira wa wananchi leo.
Yes, nimeutazama mpira wa wananchi. Mimi hapa ni nyumbani. Sinza ni nyumbani kwangu. Kwa hiyo hapa uwanja ulipo ni karibu na kwangu. Kwa hiyo inapotokea mechi kama hizi lazima nije kuangalia. Kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, ni footballer, maisha yangu yote ni mpira. Nimetazama game, haikuwa game ngumu kwa Yanga, ilikuwa nyepesi kwa sababu walikuwa wanajua lazima washinde, na once inapokutana Yanga na Singida, obvious tegemea labda Singida lazima afungwe. Kwa hiyo nihitaji ya Singida nafungwa tena kwa bao nyingi. Sasa hizi bao tatu zimenishangaza kidogo. Nitarajia Singida afungwe bao 5 kwenda juu sababu hawa wanajuana.
Watu jana Ahmed Ally alisema hii ni mechi ya Romeo and Juliet. Pengine kile ambacho umekiona wewe kina reflect ama kina akisi kwamba ni mechi ya Romeo and Juliet.
Ni mechi ya Soche na Kapeto, ni mechi ya Abdalla na Dula, ni mechi ya Bakari na Beka, unaelewa zuri? Au Jamali na Jimmy, ndio mechi ya leo. Ni mechi ambayo wana vinasaba vinafanana kwa wingi. Usingetarajia kwamba Yanga Afrika kafungwa mechi ya leo ngumu. Hata mimi unajua kuangalia tu kwa sababu leo ni Ijumaa, it is a weekend, ni weekend na leo sikuwa na ratiba yote jioni kwa sababu karibu na nyumbani kwangu, nije kuangalia game. Kwa hiyo ni mchezo ambao kila mmoja alikuwa anajua kwamba leo lazima Yanga ashinde kwa sababu ya aina opponent ambao amekutana nao. Angalia Metacha Mnata dakika za mwanzo, dakika 14 ya mwanzo, anafunga goli jepesi mno ambao hata mimi mke wangu ama alikuwa na mimba ya miezi 9. Yaani ile goli hafungwi. Hata usigero wangu wa mwisho hawezi kufunga ile goli kwa sababu ni goli jepesi sana ambalo amefungwa. Ukitizama ndio maana unaona reaction ambayo imetokea benchi la ufundi la Singida kumtoa, wamemtoa Metacha akamuingiza golikipa mwingine kwa sababu ya kofia aina ya mchezo ambao ameingia nao Metacha Mnata.
Simba jana mmejaribu kuonja joto la kileleni mwa msimamo wa ligi, pengine gepu la alama 2 ambalo lipo mpaka hivi sasa unaliona likipungua zaidi siku zinavyozidi kwenda, na ikizingatia Jumapili mna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji na mchezo ulioisha mlikwenda sare.
Gap linaweza kupungua kwa sababu bado ligi kuu ipo na ibakia michezo 6. Ligi ni marathon, chochote kinaweza kikatokea na inawezekana Yanga ka drop alama na sisi tukawa mabingwa. Inawezekana, tusikate tamaa. Kila.